Imeanzishwa hii siku ya posho tariki 12 mwezi wa 8 mwaka wa 2023 pasa 8:30 za mchana, muhula wa pili wa tournament Maendeleo ni Leo kwenye uwanja wa Umoja jijini Uvira. Katika mechi ya leo iliyowakutanisha wachezaji wa FC Islamic ambayo ni timu bingwa ya edition ya kwanza na wale wa klabu ya komine ya Kalundu mnamo competition hiyo yenye malengo ya kuweza kukuza vipaji vya vijana wapendwa wa soka ndani ya jiji na tarafa la Uvira inayozaminiwa kifedha naye Mheshimiwa Larry Lumbi. Klabu hiyo ya Kalundu ambayo inavalia sare nyeupe iliweza kubikwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya FC Islamic toka maeneo ya Kavimvira. Aristide Yosia Kabira ambaye ni coordinator wa timu Larry Lumbi Uvira hataja ya kwamba malengo ya tournament hiyo ni katika hali ya kuweza kuinua vipaji vya vijana wa Uvira.
Kulingana na programu yetu ni tulikuwa muouverture officielle ya tournoi yetu ambayo ni deuxième edition ya Maendeleo ni Leo ambayo inasapotiwa na mkubwa Lumbi Larry. Malengo ya tournament hii ni kwa ajili ya kupromouvoir tu jeunesse yetu ya Uvira, kwa sababu kila mara tunatizama sehemu mbalimbali, kuna vipaji mbalimbali vinaenda ngazi za juu, hasa ngazi za kitaifa, lakini hapa kwetu Uvira vijana hawatoki kwa sababu hawaonekani. Na nia ya kuandaa hii mitihani kwa sababu ya kuangalia namna gani vipaji vya Uvira tunaweza tukaviinua pia. Tofauti na pesa ambazo mkubwa Larry Lumbi aliwekaka ku première edition, kuna ongezeko kabisa, kwa sababu wa kwanza atajinyakulia pesa 1 250,000 francs za makongomani, na wa pili atachukua 750,000 na watatu atachukua 500,000 francs congolais. Ujumbe kwa wakereketwa wa mpira na kwa mzamini wetu ambaye ni Lumbi Larry, tunashukuru sana kwa sababu Uvira tulikuwa bado hatujaona mambo kama na haya yenye anatuletea, na tunashukuru sana kwa sababu wanalenga pia vijana wa Uvira ili waende ngazi za kitaifa.
Baada ya mechi hiyo, kapteni wa klabu kutoka Kalundu aonesha furaha yake huko hakitaja kurizika na matokeo.
D'une part ngambo yetu sie mchezo ilikuwa ni mzuri sana juu première edition ya hii tournoi, ile équipe tulicheza nayo ndio ilikuwa équipe championne, na tuli fournir ma effort mingi sana juu tuarracher hii 3 points ya leo. Oh, ba adversaire ni ba joueur ndio wako sawa, walikuwa wanajipanga sawa, balijikaza quand même.
Kwa upande wa pili, kapteni wa FC Islamic ambayo ni timu iliyofungwa ataja kusikitika sana kwa kuweza kupoteza mechi hiyo, akiahidi kuweza kufanya jitihada zote ili mechi ya kufata waweze kushinda.
Mpira kwa leo kwa upande wetu naweza nikasema hali haikukuwa vizuri, ila ni funzo hiyo ametupatia machi ya kufuata, tujue kitu tutajiprepare, ila tumeonekana kabisa ngambo mediane sana ndio tulikuwa mene. Kwa hiyo tunaweza jikaza sana machi ya kufuata, tutajikosoa pale tulipokosea. Nadhani kama huko malifataka tena championnat ilipitaka yenyewe tulikuwa wa champion machi ya kwanza, tena matokeo ilikuwa kama ni hivi. Baada ya kufanyiwa hivi matokeo tukaweza kujikosoa, tukasema kumbe tulikuwa hemo ni hivi. Yani sie tulikuya tunakia jiprepare tutafunga, matokeo ikageuka, maana mkiwanja mnakuwa amkoi matokeo ine inakuwa kufungwa na kugawa, basi sie tulifungwa. Kwa hiyo kesho tutajiandaa na tuna imani hii championnat tena tutaichukua.